Kukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu iitwayo Double Marry. Katika sehemu ya 7 tulikuwa tumeishia pale ambapo binti Mariana alikuwa amepokea taarifa za kwamba yeye ni mjamzito kwa wakati huo. Nani kasema mimi na urembo wangu wote unianze kubebana mimba ya waume za watu? Awe. Halafu button ile saa ngapi? Ka hii mimba umeijua kwa bahati mbaya tu Alfred. Kwa sababu nilikuwa nimepoteza fahamu ukanipima bila mwenyewe kujua. Bila hivyo usingejua kabisa kuhusu hili tumbo. Lakini bado sijachelewa. Hii mimba naichomoa sasa hivi. Mambo yasiwe mengi. Mimi ni mrembo kigoli na sio mbeba mimba za watu mimi. Kilicho mbele yangu ni pesa tu. Aliongea mwenyewe na kuvuta mkoba wake ambao ulikuwa pembeni, akachukua vidonge viwili maalumu vya kuchomoa mimba na kuvitazama kwanza, kisha akawa ameshusha pumzi kwanza kabla hajatekeleza zoezi lake hilo. Mtunzi ni Elia Goeje, director niko nyuma ya mic hapa, na hii ni sehemu ya 8. Tunaendelea na simulizi yetu kwa tunaelekea mwishoni kabisa hapo sehemu ya 10. Ndani ya SMX hapo unapata mpaka sehemu ya 10 sasa hivi. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Director nyuma ya mic kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 8. Haikuwa rahisi kwa Merina kuendelea kubaki nyumbani kwa William. Alichoamua kukifanya ni kweli alikuwa amekusudia kabisa kukifanya. Alichukua nguo zake na kuondoka. William akabaki mwenyewe chumbani baada ya zoezi la kumbembeleza msichana huyo kushindikana. Akabaki akiwa anakuna kichwa na kuzunguka zunguka tu chumbani akiwa hajielewi ye mwenyewe na haelewi nini cha kufanya. Hajui Merina atakuwa ameelekea wapi na kwa nani. Pumbavu, zile kondomu zimekujaje kwenye suruali yangu? Nani hapa kafanya hivi? Alipiga teke stuli yake yenye vikorokoro vidogo vidogo kwa hasira, vyote vikaanguka. Akakaa kitako kwenye kitanda huku akiwa anajinamia. Hakuweza kutulia chumbani, akaamua kutoka kwenda huko alikuwa amekwenda Merina. Asipofahamu akamtafute na ikiwezekana afanye juu chini ili amrudishe nyumbani, lakini alimkosa msichana huyo ambaye hakujua ameelekea mpaka wapi usiku na ulikoingia, akimtafuta kila kona bila mafanikio mpaka usiku anarudi bila mafanikio. Wakati Merina alikuwa barabarani stand ametulia tu akiwa amejifunika kwa blanketi usiku wa saa 4, akiwa amedhamiria kulala hapo hapo mpaka asubuhi. Akigoma kabisa kurudi nyumbani kwa William, akiona ni bora kulala nje kuliko kulala kwenye kitanda kimoja na mwanaume huyo ambaye amemkuta na vitu ambavyo hakuvitarajia kabisa kwenye mifuko ya suruali. Akihisi moja kwa moja huenda kwamba na mwanamke mwingine tayari na simu yake akawa ameizima kabisa. Sijui kwa nini nimekuamini sana Willy. Sijui. Aliongea mwenyewe akiwa amejikunyata kutokana na baridi la usiku, na ghafla honi ya gari kasikika ikipiga na kumwelekea yeye. Alipokuwa ameinua uso wake alikutana na Johnson ambaye alikuwa yuko ndani ya taxi, ambaye alikuwa ameshuka haraka haraka kutoka ndani ya gari na kumkimbilia. Merina, abe, unafanya nini hapa saizi? Ah, kuna mahali naenda. Usiku na mabegi? Hamna, ni kwamba nilikuwa tu najua lazima tutakuwa umeondoka kwa yule jamaa kakufukuza tu, si ndio? Lazima hiyo. Hapana, aje nifukuza, nimeondoka tu mwenyewe. Sasa utaenda wapi usiku? Nita twende basi na mimi Mary. John, hapana, wewe nenda tu, mimi nitakuwa sawa. Siwezi kukuacha hapa, twende basi nikakupeleke mahali upumzike. Utake usitake utaenda tu. Najua kwenu huwezi kurudi na kwa mchungaji pale pia umeshafukuzwa, huwezi kurudi tena. Kwani wewe si unaenda kwa mjomba wako, kwa shangazi yako pale, kwa mchungaji? Ya, mimi narudi kwa mjomba pale, ndo maana nilikuwa nataka nikupeleke wewe mahali ukapumzike mpaka asubuhi, kisha tuone nini cha kufanya. Johnson akamwambia Merina huku akiwa anamdanganya kwamba bado anaishi kwa mjomba wake huku akibeba begi lake la nguo. Asante. Msichana huyo hakuwa na namna tena ya kukaa zaidi ya kukubali tu kuongozana na mwanaume huyo kuelekea huko anakompeleka kwa sababu anamfahamu. Wakaingia wote kwenye taxi mpaka kwenye baa moja iliyoungana na vyumba vya wageni ni guest house. Merina akabaki anashangaa tu maana hajawahi kuingia baa na kwenye nyumba ya wageni hata siku moja kwenye maisha yake. Johnson, mbona? Usijali Merina, ni mambo ya kawaida tu haya. Hapa ndipo nitakuchukulia chumba, utalala humo kwa usiku wa leo. Ila kwanza tungekula chakula. Hapa sisikii kula, asante. Kwa nini usijisikie kula Merina? Lazima ule ndo ulale vizuri kwa kweli. Mimi mwenyewe hapa sijala mpaka saizi hapa. Alimwambia akiwa anamsogeza kwenye meza moja, wakawa wamekaa huku Merina akiwa kimya. Chakula kiliagizwa na vinywaji vikaletwa mezani huku Johnson akiwa ameagiza na kilevi kikali alichokuwa amemnongoneza mhudumu akiweke kwenye chupa ya maji ili Merina asijue kama ametumia pombe. Karibu Mary, tunywe tule. Asante Johnson. Mwanadada huyo alimuitikia wakiwa hawajaenda baya mbali na pale stendi ambapo alikuwa amekaa peke yake, ikiwa ni mita kadhaa tu. Niambie kisa nini mpaka umeondoka kwa William? Hamna kitu, nimeamua tu. No, inaonekana kwamba mmegombana. Mbona macho yako yamekuwa mekundu? Ulikuwa unalia? Hapana John, nipo sawa tu. Okay.
Samahani kwa kukuuliza uliza tu maswali. Najali sana kuhusu wewe na ndio maana nilikuwa nimejikuta tu na kwa msumbufu msumbufu. Usijali John. Sawa, kwa chochote kile utakachokuwa unakitaka usisite kuniambia Merina. Mimi nipo kwa ajili yako. Alimwambia akiwa anatikisa kichwa. Samahani, nataka kwenda uani, sijui ni wapi. Oh, uani. Merizunguka tu upande wa pili ule pale utakuta vyoo upande wa kushoto wanawake na upande wa kulia wanaume. Au nikusindikize ukapaone? Hamna, wala hata usinisindikize, nitafika tu. Asante. Merina alijibu na kuinuka akiwa anaondoka taratibu na kwenda chooni akimwacha mwanaume huyo peke yake mezani anamsubiri. Huu ndio wakati sawa kufanya jambo langu. Johnson akaongea huku akiwa anafungua chupa ya kilevi kikali kisha akamimina kiasi cha kutosha tu kwenye glasi ya soda ya bwana huyo mrembo na kuichanganya changanya vizuri kisha akamerudisha taratibu na kutulia kama sio yeye vile. Na wakati huo Merina alikuwa amerejea tena mezani na kuvuta kiti chake akakaa taratibu. Umepaona chooni mami? Ndio nimepaona, asante. Sasa unanishukuru mimi tena jamani? Si washukuru wahudumu Merina. Unanifurahishaga kweli ya mambo yako. Hamna bwana. Msichana huyo mrembo aliongea kwa kitabasamu. Johnson akamtazama na kutabasamu pia. Hatimaye leo naenda kupata kile ambacho nachokitaka. Johnson akatabasamu huko akinywa pombe yake ya kali kwenye chupa ya maji. Na Madam Merina alichukua glasi yake ya soda na kunywa kisha alikunja sura. Mbona soda kama ina ladha nyingine? Ladha gani tena? Hata sielewi yai, kama imekuwa chungu chungu hivi. Amna midomo yako tu Merina. Alimwambia kwa akiwa anatabasamu na msichana huyo akatikisa kichwa na kuendelea kunywa mpaka alipomaliza. Akaanza kujikuna kuna tu kichwani akilembua lembua macho yake. Vipi Mary, upo sawa? Nipo sawa Johnson, nataka kwenda kulala. Aliongea kwa kulewalewa. Una usingizi mrembo? Ndio Johnson, chumbani wapi? Kule mtu nikupeleke. Mwanaume huyo alimsaidia kuinuka kwenye kiti na kuanza kwenda naye kwenye chumba alichokuwa amepanga taratibu, akiwa amemshikilia Merina kiyumba yumba kutokana na kulewa. Wakafika mpaka chumbani. Akamsogeza mpaka kitandani taratibu na kumlalisha chali kitandani kisha akameufuata mlango taratibu na kufunga kwa ndani. Hatimaye siku niliyokuwa naiongoja kwa hamu imeshafika leo. Aliongea huku akiwa anafungua vifungo vya shati lake taratibu kabisa. Bado William hakukata tamaa ya kuendelea kumtafuta Merina, alijikuta akiwa anafika kwenye stendi ya daladala usiku huo wa saa 4 sasa ikielekea saa 6. Alimkuta mfanyabiashara mmoja mchoma mahindi anafunga funga biashara yake ili aondoke kurudi nyumbani kupumzika. Samahani kaka, bila samahani. Kwa muda mmoja hivi sijui umemuona amevaa gauni la maua maua hivi na alikuwa na begi kubwa la blue mgongoni limejaa nguo. Kwa usiku kumtambua mtu amevaa nini ni ngumu sana, lakini mdada mwenyewe mwenye begi nilikuwa nimemuona alikuwa amekaa hapa. Sijui alikuwa anaelekea wapi. Hukumuona alipokuwa ameelekea baada ya kutoka hapa. Kuna gari moja hivi lilipita hapa likamchukua. Gari gani? Du. Kaka, kuna maswali mengi sana ambayo sasa itabidi ulipie, maana mimi naenda zangu tu kupumzika nyumbani, napoteza muda hapa kuendelea kujibu tu maswali. Kesho nayo siku bana. Anisaidie kakata, kama kukulipa mimi nitakulipa tu. Aliingiza mkono mfukoni na kumpa pesa jamaa huyo mchoma mahindi ambaye alikataa. Ni nani yako yule dada kwani? Mpenzi wangu. Sasa mbona hiyo taxi iliyomchukua ni ya mtu anayemfahamu? Maana mimi tutakuwa ameongea vizuri na kuondoka pamoja. Umeona huyo mtu mwenyewe ni mwanaume au mwanamke? Ni mwanaume, dokta mmoja hivi simjui jina lake ila namuonaga tu kwenye baa moja hivi hapo mbele, sijui ndo alipopanga chumba na gari imempeleka huko huko. Jamani, daktari ananunuaga sana mahindi hapa ya kuchoma kwangu. Dr. Johnson William akameongea na kutoka mbio mbio. Kaka, sasa mbona hujamaliza? Muuzaji mahindi alimuita mwanaume huyo ambaye hakugeuka nyuma, akavuka barabara kwa kasi ya ajabu bila hata kuangalia magari kutokana na haraka aliyokuwa nayo. Safari moja kwa moja mpaka kwenye baa ile aliyokuwa ameambiwa kwamba anaishi daktari huyo. Alipofika akaingia na kuanza kumtafuta Johnson ambaye alihisi moja kwa moja ndiye alikuwa amezungumziwa, akiwatizama kama atawaona wanakunywa, lakini hakuona mtu, akabaki akiwa anaangaza angaza tu macho kulia na kushoto, nyuma na mbele pia. Merina, umeelekea wapi na huyo jamaa? Alijiuliza mwenyewe akiwa amejishika mikono kiunoni. Kaka, nikusaidie nini, mbona ukai? Mhudumu wa kike kama amemuuliza. Kuna mdada mmoja ninamtafuta hapa, amevaa gauni la maua maua hivi na alikuwa na begi la blue na nguo na sijui umemwona. Alikaa meza ile pale na mpenzi wake. Kwa nini hakuna ulizia? Mhudumu kama ameuliza, lakini alijikuta akiwa anauliza hewa, maana tayari William alikuwa ameshaondoka kwenda kwenye ile meza. Akakuta chupa ya maji na glasi ya soda vyote havijamalizwa. Akachukua glasi hiyo na kuinusa, akakutana na harufu ya soda yenyewe na pombe vikawa vimechanganyikana pamoja. Lazima kuna jambo linaendelea hapa. Akatoka haraka haraka na kwenda mpaka mapokezi kwa anayetoa vyumba vya kulala. Na muuliza dada mmoja anaitwa Merina, ameingia humu ndani vipi? Ameenda kulala chumba namba ngapi kwenye hili guest yenu?
Hatuna jina hilo kaka, samahani, na hata kama tungelikuwa nalo tusingekuambia kwa sababu ni jambo la faragha tu kwa wateja wetu. Johnson, je, jina hilo umeliona? Kaka, hebu kuwa mwelewa basi, nimekwambia hivi hatutoi majina wala vyumba wanavyolala wateja wetu. Hii baina viwango, wewe unaonaje? Kama mtaki kunisaidia basi nitajisaidia mwenyewe. William akawa amevuta daftari la wageni kwa nguvu kutoka kwenye meza ya mwanadada huyo. We kaka vipi jamani? Ui! Alipiga mayowe. William akawa ameondoka nalo mbio mbio huku akiwa anatazama majina ya wageni na namba za vyumba, na ndipo alipokuwa jina la Johnson, namba ya chumba alichokuwa amechukua kikiwa ni namba 5. Nyuma dada mapokezi na wahudumu wengine na mabouncer wawili wa baa hiyo wakawa wamemkimbiza. Alitupa daftari lao la wageni chini baada ya kukipata alichokuwa anakitaka. Wakati huo tayari Dr. Johnson alikuwa ameshavua shati lake, amebaki kifua wazi akitabasamu na kumfuata Merina taratibu pale kitandani alipokuwa amelala chali akiwa analimbua lembua macho tu kutokana na pombe kichwani. Merina, wewe ni mrembo sana, alimwambia huku akiwa anaanza kumpa pasa pasa mapajani. Unafanya nini Johnny? Hautaelewa, nipe kidogo tu, si unajua ninavyokupenda sana. Johnson, mniache sitaki. Ah Mary, tupo wawili tu ndani, kwani haunipendi? Alimwambia huku akiwa anasogeza midomo yake kutaka kumbusu shavuni. Johnson, nimekwambia sitaki. Alimshika kamzuia asifanye alichokuwa anataka kukifanya, utataka tu. Alimshika kwa nguvu na kutaka kumbusu mdomoni kilazima. Johnson, nini niache? Merina akalalamika akijaribu kujinasua kutoka kwenye mikono ya mwanaume huyo, lakini hakuwahi kuwezekana kwa sababu alikuwa amelegea kutokana na pombe iliyokuwa imechanganyishwa kwenye glasi ya soda. Leo sikuachi mrembo, kabla sijaondoka lazima nihakikishe kwamba nimepata ninachokitaka kutoka kwako, alimwambia kwa akiwa anambananisha mwanadada huyo asiweze kufanya chochote kile, na hakuishia tu hapo. Alitoa kamba mfukoni na kuikata akaigawa mara mbili na kumfunga mikono mwanadada huyo ili asiendelee kumsumbua. Johnny, nimekukosea nini mimi? Mbona nifanyie hivyo? Hujanikosea kitu Mary, ila nakupenda. Niachie tafadhali Johnny. Mbona umenifunga jamani hapa? Merina kaendelea kulalamika tu, na muda huo mlango wa chumba hicho ukagongwa. Nani tena huyu saizi ambaye anataka kuvuruga mambo? Akajiuliza na kuufuata mlango taratibu, akaufungua na kukutana na mtu asiyemtarajia. Akatoa macho na kutaka kuufunga mlango, lakini ukazuiwa kwa mikono. Nadhani kutarajia kuniona hapa, mshenzi mkubwa wewe. William akaongea na kumtwanga ngumi nzito ya uso jamaa huyo iliyompeleka chini sakafuni mzima mzima. Upande mwingine wa simulizi yetu tayari ndani ya chumba cha hoteli zoezi la kutoa mimba la mwanadada Mariana lishakamilika. Katulia kitandani huko akiwa anajitazama tumboni mwake. Nani ambaye anataka kulealea mitoto tu saizi bana? Labda mwingine ila sio mimi. Aliongea mwenyewe, na muda huo huo kengele ya mlango wa chumba ni kwake ikawa imelia. Akajilaza kitandani kwa makusudi na kujigaragaza kwa makusudi akijifanya tumbo linamuuma. Alfred alipoona kwamba afunguliwe mlango aliingia moja kwa moja na kumkuta mwanadada huyo akiwa anagaragara kitandani peke yake na kumkimbilia mbio mbio akiwa amembebea ua mikononi. Baby Mary, kulikoni? Tumbo Alfred, tumbo limefanyaje tena jamani? Linauma sana. Jamani, umekula nini tena? Nimemeza dawa, nilikuwa najisikia tu kichwa kinauma ndo nika zinanitibua tibua hapa dawa za maumivu. Ngoja basi tumpige daktari basi. Alfred ameongea na kuchukua simu akapiga simu kwa meneja wa hoteli hiyo kumwagiza daktari wa hoteli yule yule wa mwanzo atakayemhudumia Mariana, na ndani ya dakika 5 alikuwa ameshaingia tayari na kuanza kumfanyia vipimo msichana huyo, huku Alfred akizunguka zunguka na kutembea tembea kwa wasiwasi na hofu ambayo alikuwa nayo. Daktari alimaliza kumfanyia vipimo mwanadada huyo. Kuna shida gani dokta? Mgonjwa yupo sawa, ila nasikitika kusema kuwa ujauzito aliokuwa nao katika hatua za awali kabisa umetoka. Nini dokta? Alfred ametoa macho na kumgeukia Mariana. Mimba yake imetoka. Hiyo ndo habari mbaya sasa. Daktari huyo kama ameongea kwa mara nyingine tena, huku Alfred akiwa haamini alichokuwa anakisikia. Akamtazama mwanadada Mariana akiwa haamini anachokisikia. Dokta, mimba yangu imetoka? Mariana naye akameuliza na kuanza kulia kwa makusudi akijifanya kwamba anasikitika kutokana na jambo hilo. Pole mami, usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu baby, kitakuwa sawa. Alimbembeleza kwa kana mkumbatia na kumpiga piga mgongoni. Mariana alipokuwa amekumbatiwa katabasamu kwa akiwa anamwangalia daktari. Huyu binti mbona anatabasamu? Ametoa mimba makusudi nini? Daktari kajiuliza akiwa amesimama na watizama tu wawili hao. Upande wa pili, Johnson alijikuta chini amekaa kitako baada ya kutandikwa ngumi na William ambaye aliposikia hatua za waliokuwa wanamkimbiza mabaunsa na wahudumu akawahi mlango na kufunga kwa ndani wasije wakaingia. Wakaishia nje wakigonga mlango kutaka kufunguliwa kwamba waingie ndani. Willy, unathubutuje kunipiga? Johnson akamuuliza huku akiwa amejishika pua akivuja damu kidogo kutokana na ngumi nzito aliyokuwa ametandikwa iliyokuwa imemchana. Unathubutuje kuingia na huyu msichana chumbani? Ulitaka kumfanyia nini?
William akamuuliza kwa hasira sana huku akimnyoshea kidole. Willy, nifungue kamba. Merina aliongea kwa sauti ya kilevi ya chini, pombe zikiwa bado zinamsumbua kichwani alizochanganywa kwenye soda aliyokuwa anakunywa. Muulize mwenyewe Mary. Tumekubaliana akaja na mimi tukala tukanywa hapo kisha tukawa tunataka kuja kupumzika. Sasa mimi kosa langu liko wapi Willy? Kwa nini mke huyu? Akauliza kwa kiinuka taratibu. Umemwekea kilevi kwenye soda ili utimize unachokusudia, si ndio? Kama nilivyokuwa nimekuambia Willy, Merina ananipenda mimi na ndio maana akakubali kuja na mimi hapa huko guest, na alikuwa anataka kunipa mambo mazuri, lakini wewe umekuja kuniharibia tu kwa makusudi. Johnson akawa ameongea na kumtandika William ngumi ya tumbo. Akainama akajishika kuugulia maumivu na Johnson akabaki akimcheka tu. Wakati huo bado mlango ukiendelea kugongwa wakitaka kuingia ndani. William akainua uso wake akamtazama jamaa huyo akampigia mahesabu. Johnson alipomsogelea tena ili amtandike kwa mara nyingine tena, akajikuta akipigwa kichwa cha kifuani, akayumba na kuanguka chini. William akamfuata na kuanza kumtandika ngumi mfululizo akiwa amemkalia kwa juu. Leo nitakuonesha kwamba Mary ni nani kwangu, na siku nyingine usisubutu kabisa kumgusa, alimwambia kwa kumtandika ngumi za uso mfululizo. Ananiua, ananiua jamani, saidieni. Johnson akapiga mayowe ya kuomba msaada baada ya kuona mambo yamezidi kuwa mabaya upande wake. Akizidiwa na muda huo mlango umevunjwa kitasa na wahudumu pamoja na mabaunsa wa baa hiyo akawa wameingia na watu wengine na kukuta mtu akiwa amekaliwa kifuani akitandikwa ngumi za kutosha huku akipiga mayowe. Ikabidi wamshike William na kumtenganisha na Johnson. Merina naye alikuwa akipiga mayowe tu na kujaribu kushuka kitandani, akajikuta akiwa anaanguka kutokana na kutokuwa na nguvu za kutembea. Mary, William akaita kwa sauti kali akiwasukuma waliokuwa wamemshika mikono na kumkimbilia msichana huyo mpenziwe. Akambeba mikononi huku Johnson akiinuka kwa kuyumbayumba, uso ukiwa umevimba kutokana na ngumi mfululizo alikuwa ameshushiwa na za kilo 100. Kulikucha mapema asubuhi baada ya purukushani za jana, Merina anafumbua macho yake akiwa mchovu sana kutokana na purukushani za jana na kujishika kichwa kisi maumivu. Mbele yake alikuwa anamuona William akiwa amekaa kitako kwenye kocha ni sofa akimtizama. Akajinyosha na kuinuka akikaa kitako. Alipotizama saa ukutani akashtuka na kumtizama tena mwanaume huyo. Umeamkaje? Merina akamsalimia. Salama, vipi, unajisikiaje sasa? Kwani nimekujaje hapa tena Willy? Ulitaka nikuache kule guest na yule jamaa wako? Guest kivipi? Unajifanya umesahau? Si ulikuwa guest na huyu yule Johnson? Mkalewa mkaenda kufanya mambo yenu. Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho mimi. Siwezi Willy. Lakini jana si uliweza? Alinilewesha. Baada ya kukubaliana naye, lakini sio. Unanichukuliaje Willy? Unadhani kwamba mimi ni kama wewe? Hapana, mimi sio kama wewe. Mimi na misimamo yangu na sijawahi kabisa kufanya mambo kama hayo. Hata siku moja, na sijawahi kabisa. Wewe ndiye ambaye unaye. Imetosha Mary, imetosha. Kwa hiyo umetumia mwanya ule kufanya ulivyokuwa unafanya, si ndio? Kulikuwa na ulazima gani wewe kwenda na yule jamaa ba na kuanza kula na kunywa? Ni maamuzi yangu kukubali, kwani si nafasi namfahamu. Na ndio maana mkakubaliana kufanya mlikuwa mnafanya. William akawa ameongea akiwa anampandishia hasira kila mmoja akiwa amepanda juu ya mwenzake. Sikupaswa kurudi tena hapa kwako. Sipapendi tena. Unaweza kwenda, haina shida. Naenda tu kwa Johnson, kule ndo pazuri panapokufaa, si ndio? Siwezi kwenda kwa Johnson. Ile ni mjinga, lakini pia siwezi kukaa hapa kwako. Aliongea akiwa anafuata begi lake na kulinyanyua na kuanza kutoka taratibu, William akiwa anamwangalia. Akatoka nje na begi lake na mwanaume akasogea mlangoni akimsindikiza kwa macho, lakini wakikutana na ugomvi mkubwa wa kurushiana maneno nje kati ya wapangaji wawili, mmoja akiwa ni yule mpangaji alikuwa amepewa kazi ya kimya kimya na bosi wa William, mwanamama Gladness, akiwa anagombana na mwenzake. Wewe unilipia umeme, nimekulipia umeme juzi na wala hata sikulalamika. Uliniambia kwamba hauna, lakini leo kunitolea 2000 tu ya umeme limekuwa ni jambo kubwa sana mpaka kuanza kunitangazia kwa wapangaji wote humu ndani. Mwenzake aliongea kwa hasira sana. 2000 kwani ndogo hiyo? Mtu na mabwana sita sijui. Inakushindaje hela ya umeme tu? Au unadhani kwamba nina hela za kuchezea mimi hapa? Mabwana wangu wanakuhusu nini? Hela yenyewe unayo kwanza au ni maneno tu? Hela ninayo ndani, au unataka nikuonyeshe? Unaonyesha hela gani zaidi ya zile 50,000 ulizopewa na yule mama umwekee kondom kaka watu kwenye suruali tu agombane na mchumba wake? Nihitaji hela nyingine zaidi ya hizo gombanishi tulizosababisha. Uchonganishe nao kazi kwani hujui? Mwanamke wake amemjibu mwenzake maneno yakamemfikia Merina ambaye alikuwa na begi lake anataka kuondoka, na si yeye tu, hata William aliyekuwa mlangoni na ameyasikia. Ina maana kwamba mwanamke ndiye ambaye alikuwa ameniwekea vile vitu kwenye mifuko ya suruali yangu. Nani aliyemtuma? William akamejiuliza. Ina maana kumbe vile vitu William ni kweli havijui, amewekewa tu. Nani ambaye alimwekea? Merina naye akanajiuliza akiwa amesimama anashindwa hata kuendelea na safari yake na anashindwa hata kurudi chumbani kwa William. Kazi sana. Si William si Merina.
Hakuna aliyeamini alichokuwa anakisikia, wote wakatamani kusikiliza tena kwa mara nyingine tena. Kwa bahati mbaya, yule mwanamke wakati akiropoka hakujua kama wahusika walikuwa huko nyuma wanawatizama na kusikiliza kinachoendelea. Alipogeuka akawaona, akaona aibu na kuanza kuondoka kuelekea chumbani kwake, na ndipo William alipomfuata taratibu na kusimama mbele yake na kumtizama kwa makini. Jirani, habari yako? Salama, alijibu haraka haraka akitaka kumpita akiogopa maswali kuhusu alichokizungumza. Ni kweli unayozungumza? Yapi? Nipishe niende kwangu. Sikupishi mpaka uniambie ni nani aliyekupa kazi hiyo na kukupa hela ili ukanigombanishe mimi na mke wangu. William akaongea kauli ambayo ilimshtua Merina aliposikia ameitwa jina hilo kubwa asilolitarajia. Akajikuta akitaka kucheka kwa furaha, lakini akajizuia asije akaonekanika kwamba alikuwa amefurahia jina hilo. Sikia kakaangu, ni kweli mimi nilikuwa nimepewa kazi ya kukuwekea hivyo vitu, ila aliyenipa hiyo kazi siwezi kabisa kumtaja samani. Mpangaji jirani huyo aliongea akitaka kuondoka, lakini William hakukubali aishe hapo hapo hivi hivi eti. Akamkunja gauni lake huku uso wake ukiwa umebadilika, na sasa hakuwa mwanadiplomasia tena anayebembeleza bembeleza, ila alikuwa ni dikteta kamili. Wote wakashtuka. Utaniambia jina la huyu aliyekupa hiyo kazi kwa hiari au nitumie nguvu za ziada? William akamuuliza. Akunjwe huyo aeleze vizuri. Yaani kidudu mtu kabisa huyo, sio mtu huyo. Mpangaji mwenzake alishadadia kuona mwenzake amekunjwa anataka kupigwa. William, usifike huko bwana, imetosha. Tulia Mary. Hili halikuhusu kabisa. William alimzuia Merina kwa mkono alitaka kusogea kumkatisha kauli yake ya huruma kwa jirani yake, yani mpangaji huyo. William, usinipige jamani, tumefika huko kakaangu kweli. Mwanamke akatoa macho baada ya kuona. Ulitaka tufikie huku. Ungelikuwa unataka tusifike basi ungenitajia jina la nani huyo aliyekuwa amekupa kwa ajili ya kazi hiyo uliokuwa umeifanya kuniwekea vile vitu kwenye mifuko ya suruali yangu, na kwa lengo gani, labda ili nijue nini cha kufanya kwa huyo mtu. Sikia kakaangu, mimi naomba nikwambie tu ukweli. Huyo mtu simjui, ila ni mwanamke na ni bosi wako ofisini ndiye ambaye alikuwa amenipa hiyo kazi. Ila tafadhali usimwambie chochote kile. Akija kunidai pesa ya kazi aliyokuwa amenipa kwa sababu nimevunja masharti kwa kuharibu makubaliano yetu, si yote pa kuipata hiyo pesa. Bosi Gladi, kwa nini lakini? William akajiuliza kwa mshangao huku akiwa anamwachia jirani huyo mpangaji mwenzake. Mwanamke aliyekuwa ameweka vizuri gauni lake lililokuwa limekunjwa kunjwa na kuondoka kwa aibu kuelekea ndani ya chumba chake. Macho ya William yakatazamana na Merina aliyekuwa amesimama na begi lake mgongoni. Mwanaume huyo wala hata kumsemesha tena, akageuka na kurejea chumbani kwake haraka haraka. Merina kabaki amesimama anatizama mlango wa chumba cha mwanaume huyo akiwa njia panda ajue afanyaje. Kuondoka hakutaka tena, lakini na kurudi nako pia ilimuia vigumu kwa sababu alikuwa ameshaaga na tena aliondoka kwa ugomvi mkubwa sana, akiwa hataki kabisa kusikiliza utetezi wa mwanaume huyo mpenziwe. William alipofika chumbani kwake alichukua simu na kutafuta namba ya mwanamama Gladness akapiga, lakini ikaita tu mara kadhaa bila kupokelewa. Alikaa kitandani kwake akijinamia tu, mawazo ya kila aina yakiwa yanazunguka kichwani mwake. Willy alitoka kwa sauti ya chini, akainua uso wake na kutazama, kamwona Merina akiwa amesimama mbele yake huku akiwa anatizama chini kwa aibu. Mkononi mwake alikuwa na begi lake kubwa la nguo. Nikazani umeshaondoka, bado upo unafanya nini hapa? Siwezi kuondoka nikakuacha mwenyewe Willy. Merina kaongea, ikabidi mwanaume huyo atabasamu na kutikisa kichwa chake. Maneno hayo unayoongea saa hizi? Willy, samahani kwa kilichotokea, nilijua tu ni kweli umenifanyia vile. Sikuelewa kama ni haina haja. Kama uniamini Mary, basi zani kabisa kama kuna haja ya kuweza kuelezana kwa kirefu sana. Juhudi zangu za kukurudisha zilishagonga mwamba sasa. Naona tu ungeenda tu unapotaka kwenda, mnako na kufaa kwenda. Alimwambia mwanadada huyo ambaye alitoa begi lake chini na kumfuata mwanaume huyo kitandani, akakaa pembeni yake na kumshika begani. Willy aligeuka na kumtizama huku macho yake yakiwa mekundu na machozi yakimlengalenga. Willy, Mary, kwa nini lakini ulikuwa unataka kuondoka na kuniacha mwenyewe? Na kila nilipokuwa najitetea kwako hukutaka hata kabisa kunisikiliza? Mwanaume aliuliza kwa kwikwi ya kilio. Ni kwa sababu nilijua ni kweli umenisaliti. Niliumia sana Willy, niliteseka sana. Merina akajikuta naye machozi yakianza kumchuruzika machoni mpaka mashavuni. Nikusaliti wewe kwa lipi Mary? Hujui tu ni jinsi gani ninavyokupenda Mary. Hujui tu nakupenda sana na wewe upo moyoni mwangu, ni wewe tu na hakuna mtu mwingine yote ulio ndani. Ningekuwa nina uwezo wa kukufunulia kifua changu mimi ningefunua tu uone. Jana nimepata tabu sana kwa ajili yako kukutafuta. Nisingeweza kulala kwa amani kama nisingekupata. Alimwambia huku vichwa vyao vikiwa vinakutana, mapaji ya uso wake yakiwa yanagusana, kila mmoja akitokwa na machozi. Nakupenda pia Willy, nakupenda sana na unajua. Merina kajibu, na wote wawili wakajikuta wakiwa wanabusiana mabusu mazito midomoni. Baada ya kumaliza tofauti zao hizo, penzi likarudi upya, na kilichofuata walijikuta wakiwa na kiangukia kitanda kwa mara ya kwanza kabisa Upande mwingine hotelini, mwanadada Mariana alikuwa amelala kitandani wakati Alfred akiwa amekaa pembeni yake akitazama huku akiwa na mawazo mengi kichwani. Hivi mwanamke ni kweli amekunywa dawa bahati mbaya mpaka mimba ikatoka au ni makusudi tu amenifanyia? Na ni dawa zipi hizo alizokuwa amezimeza mpaka kusababisha mimba yangu kuweza kutoka? Alijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu, akashusha pumzi ya wasiwasi na kumfunika vizuri kwa blanketi, kisha akameinuka na kutaka kwenda bafuni. Ndipo alipopata wazo la kuinama na kuchungulia chini uvunguni mwa kitanda hicho kikubwa cha 6 kwa 6. Alikutana na karatasi ambayo sio asiyoelewa elewa, akaivuta na kuitazama, akagundua ni vidonge, yani dawa. Akaisoma kwa umakini na kukuta jina la dawa zinazoeleweka. Akachukua simu yake na kupiga picha ya pakti hiyo tupu isiyokuwa na dawa ndani yake, lakini ikiwa na jina tu la dawa. Akamtumia message rafiki yake daktari kwa njia ya WhatsApp akiambatanisha na picha hiyo aliyokuwa ameipiga. Dr. Johnson, hebu naomba ufafanuzi kujua hizi ni dawa gani? Aliuliza. Baada ya dakika 2 message ilisomwa na jibu likarudi. Hiyo dawa umeitoa wapi? Kwa nini unauliza Fred? Nimeikuta uvunguni mwa kitanda. Imewekwa na mkeo Susan? Hapana, na mtu tu. Wewe niambie ni ya nini? Hivyo ni vidonge maalumu vya kutoa mimba, na ndio maana nikakuuliza ni vya nani na umevikuta wapi. Asante. Alfred amejibu huku uso ukiwa unabadilika kutokana na hasira, akamfuata tena Mariana na kuanza kumtikisa tikisa. Nini Alfred jamani, mwenzio nimepumzika. Niambie hizi dawa ni za nini? Tell me Mary. Alfred akamuuliza kwa hasira huku akiwa ametoa macho. Mariana akatazama ile pakiti na kumtazama mwanaume huyo akikosa nini cha kumjibu. Nasubiri jibu lako. Hizi dawa ni za nini Mary? Mbona mimi sizijui? Huzijui hizi wakati nimezikuta chini ya kitanda? Hizo ni dawa zangu tu za kutuliza maumivu ya tumbo tu. Maumivu ya tumbo tu sio? Au unadhani kwamba hizi dawa sizijui mimi? Si za kutoa mimba hizi? Bwana Fred, mimi nimepumzika zangu bwana, alafu unaanza kunisumbua sumbua hapa, nimechoka. Na kuuliza mambo ya msingi alafu unasema kwamba nakusumbua sumbua. Nani mimi? Ya msingi yapi? Hayo hayo, kwa nini utoe mimba yangu Mary? Sasa ulitaka nifanye nini Alfred? Mimi sipo tayari kuzaa kwa sasa. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba umetoa mimba yangu kwa kusudi kabisa na au sio? Alfred, mbona mada imekuwa kubwa sana namna hiyo? Nimekwambia mimi sipo tayari kuzaa kwa sasa, niache nipumzike. Kabla Melina hajamaliza sentensi yake, kofi zito likatua shavuni mwake likimuingia kisawasawa kutoka kwenye mikono mizito na mpana wa mwanaume huyo. Usisubutu hata siku moja kunijibu majibu mepesi mepesi kwenye jambo kubwa namna hii, tena la kuhusu damu yangu mimi Mary. Umenipiga Alfred? Nimekupiga na naweza nikakuongeza jingine kwa sababu ya upuuzi wako huo huo. Alfred akaongea huku mkono ukitetemeka kwa hasira, akageuka na kuanza kutoka humo chumbani. Alfred, Alfred. Melina akamuita mwanaume huyo huku akiwa anaangua kilio pale kitandani alipokuwa amelala. Upande mwingine, mchungaji Kobero alikuwa ofisini kwake asubuhi mapema siku ya Jumapili, na muda huo huo mlango wake ukagongwa, akaitikia akamkaribisha mgeni ambaye alikuwa anagonga, na ndipo mlango ulifunguliwa. Anashangaa kuwaona vijana wawili ambao walikuwa wanasali kanisani kwake. William ambaye alikuwa hajaonekanika kanisani kwa siku kadhaa na Mariana ambaye alikuwa amemtimua kanisani na nyumbani kwake pia. Baba mchungaji, William akameongea, ingieni. Alimwambia kwa akiwa anawataka wakae kwenye viti. Mkononi akiwa na Biblia yake anapitia pitia akiwa anaandaa mahubiri ya asubuhi na kuweka vizuri miwani yake machoni. Asante baba mchungaji. William alijibu huku akiwa anakaa. Shikamoo baba. Melina alimsalimia mzee huyo ambaye hakuitikia salamu yake ila aliitikia tu ya kijana William. Kisha akawa amewataka wasubiri kidogo baada ya simu yake ya kiganjani kuita. Akatoka nayo kwenda nje kuzunguka akiwaacha wawili hao ofisini kwake. Ulikuwa umenileta hapa kufanya nini? Melina akamuuliza. Kuna jambo la msingi sana nimefanya kuleta hapa. Kama usingenifunga kitambaa machoni na kunileta hapa bila kujua kwamba nisingelikuja kama ningejua kwamba umenileta hapa Willy. Na ndio maana nikakwambia kwamba ni surprise. Ndio maana nilikufumba macho usione tunapoelekea. Sijapenda Willy. Tulia Meli. Nisamee bure, kuna jambo sio limenileta hapa. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi wote. Alimjibu kwa kitabasamu. Marina kucheka ila alikunja uso kwa hasira kwa sababu hakuambiwa kama analetwa sehemu hiyo, ila aliambiwa tu kwamba anafanywa surprise na aliletwa akiwa amefungwa na kitambaa machoni ili asione mpaka alipofika kwenye mlango wa ofisi ya mchungaji Kobelo ambaye alikuwa yuko nje akizungumza na simu. Aroba mchungaji, sauti ya mwanamke iliongea. Na binti yangu unaendeleaje? Naendelea vizuri tu baba mchungaji, ni mimi hapa mshirika wako hapa mama na ndio yule. Nimekusevu binti yangu, habari yako? Salama kabisa.
Nimekupigia simu baba mchungaji kukuambia tu yale yale ya siku ile kuhusu binti wa hapo kanisani, Merina yule. Yaani, kuhusu binti yule hauna haja ya kunisimulia, nilishajionea mwenyewe kwa macho yangu mawili. Alinitukana na kunidhalilisha hotelini, nimeshamfukuza hapa kwangu na kanisani pia hayupo tena, ila amekuja tu hapa leo na kijana mmoja wa hapa hapa kanisani, nadhani kwamba amekuja kuomba msamaha kwa leo kama yafanya, ila aombe msamaha nini muongo huyo, wakati mimi namuona hapa nje ya hoteli sasa hivi tu alikuwa anatoka kwenye hoteli moja hivi na gari ndogo, sasa amegusana na bajaji, huyo dereva bajaji ndo ambaye anaoga matusi hapa mpaka namhurumia yani. Halafu sasa hizo nguo alizovaa jamani ni za kikahaba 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 kabisa, hata kumwangalia ni aibu. Na nikawa nimejaribu kumuita na mimi hapa nikatukanwa, kisha huyo akaingia hotelini kwake. Yaani anaonekanika amelewa sijui huyu. Saizi ndio sasa hivi namuona, ndo nikasema kwamba ngoja nikupigie simu hapa nikwambie baba mchungaji. Yaani sasa hivi ndo namuona hapo hotelini. Ndio namuona hapa sasa hivi. Basi sio yeye. Umemfananisha labda. Ah, mimi nimfananishe Merina baba mchungaji? Hapana, sio mimi. Huyu binti namjua tangu akiwa mdogo, nachokwambia ni kweli kabisa. Basi mbona Merina ni naye hapa sasa hivi ofisini kwangu? Huyu utakuwa umemfananisha tuna sio huyu Merina ambaye nayemfahamu mimi. Ndiye yeye baba mchungaji kabisa, ndo yeye. Hoteli gani hiyo? Ni hoteli la mimi sijaingia, hilo tukio limetokea nje tu, nikaa nimelishuhudia tu kwa macho yangu. Hiyo hoteli naifahamu na niliwahi kumuona hapo. Usikate simu kwanza, alimwambia mwanamke huyo, kisha akarudi ofisini taratibu na kumkuta Merina na kijana William wakiwa wako kimya, wametulia tu akiwa anamsubiria yeye. Baba mchungaji, vipi? Unayemsema yuko hapo ofisini kwangu na namtazama. Kuna jambo lazima litakuwa linaendelea hapa. Nakuja hapo kwenye hiyo hoteli tena, unisubiri huko huko. Aliongea kwa sauti ya chini. Saba mchungaji. Mwanamke huyo alijibu, na mchungaji Kobelo akawa amemkatia simu na kwenda kukaa kwenye kiti chake tena, kisha akamtazama Merina kwa umakini sana. Na mwanangu, ili nakusikiliza. Baba mchungaji, kuna jambo ambalo nimekuja kuzungumza na wewe. Sawa, kabla tuzungumza mimi na wewe kuhusu hilo jambo, nimepata safari ya ghafla hapa kama mlivyoniona, nimetoka nje kuzungumza na simu. Oh, du, sawa mchungaji. Haina neno. Tutarudi basi tena baadaye kama ikiwezekana. William akaongea kwa kitabasamu. Huyu Willy anataka ongee jambo gani na mchungaji? Mbona ananitisha sana? Na bora mchungaji aondoke na sisi tuondoke, kama tu anafikiri kwamba atanipata tena sawa. Yaani sirudi tena hapa. Merina kama ameongea kimoyomoyo, hapana msiondoke. Hasa wewe Merina, nataka uende pale nyumbani kwangu. Utulie hapo mpaka nitakapokuwa nimerudi kutoka huko ninapokwenda. Kuna jambo la muhimu sana nataka tuzungumze mimi na wewe, na hata wewe William pia ukiwepo sio mbaya sana. Jambo gani baba mchungaji? Nitawaambia tu, lakini asiondoke yote kati yenu. Nendeni kwangu pale mkanisubiri. Natoka nitarudi. Saba mchungaji, tutakusubiri. William aliitikia na mzee huyo akawa ametoka haraka haraka akiwacha William ofisini. Kuna jambo gani tena, mbona mchungaji anakutisha, anatutisha hivi? Asijui hata mimi mwenyewe. Nipo tu nje ya panda hapa. Nashangaa, sielewi kabisa yani. William akajibu, wakabaki wakiwa wanatazamana tu. Madam Eliana ambaye asubuhi asubuhi alikunywa bia zake zaidi ya 5 alikuwa kitandani amejilaza chali na viatu vyake akiwa amelewa. Alfred, ndo hajarudi tangu jana. Unadhani kwamba umenikomoa? Ah, wapi? Yaani umejikomoa wewe mwenyewe tu. Lazima kwangu utarudi, utanimisi tu. Aliongea akijiuliza na kujijibu mwenyewe tu kwa akiwa anashika simu yake na kutazama tazama kama mwanaume angekuwa amempigia simu au kumtumia ujumbe mfupi yani SMS, lakini hakukuwa na chochote kile tangu jana usiku alipokuwa ameondoka kurejea tena hotelini hapo. Jambo ambalo lilikuwa limeanza kumtesa Mariana kidogo kidogo, akibaki mwenyewe tu kwenye chumba hicho cha hoteli. Muda wote kile chumba hicho kama imelia. Nilijua tu lazima uje Alfred. Sasa umerudi mwenyewe bila hata ya kuitwa. Unadhani kwamba utanikimbia mimi? Ah, wapi. Aliongea na kuinuka haraka haraka kizani mwanaume huyo amerudi. Badala yake alipofungua mlango alikutana na mhudumu wa hoteli hiyo wa kike akiwa kwenye tabasamu. Samahani kwa kusumbua mteja wetu. Kuna nini? Mariana aliuliza kilevi. Kitendo cha kumkuta mhudumu huyo peke yake kilimkera sana. Samahani, kuna mtu ambaye anataka kuonana nawe kidogo. Nani, Alfred? Hapana, amejitambulisha kama mchungaji tu. Mchungaji? Kwani hapa kanisani au? Ungemsikiliza kwanza, maana ni baba mtu mzima, lazima atakuwa na jambo muhimu la kuzungumza na wewe. Mhudumu huyo alisisitiza. Ni mimi hapa binti yangu. Mchungaji mzee Kobelo alijitokeza mzima mzima na macho yake akitazamana na msichana huyo ambaye alipomtazama alimkumbuka. Wewe mzee, yani bado umenifuatafuata tena mpaka huko? Merina? Mchungaji Kobelo akatoa macho akimtizama kwa umakini huku akiwa anamtizama msichana huyo kwa umakini sana, akimpandisha kutoka chini mpaka juu na kumshusha kutoka juu mpaka chini. Nilishakwambia wewe mzee, usinifuatefuate, naitwa Mariana na sio Merina. Kumbe mgeni mwenyewe ndio huyu mzee mwizi wa sadaka. We mhudumu, itakuwa umekosa kazi ya kufanya, si ndio?
Alimwambia mwanadada huyo, kisha kama ndani ya chumba chake na kufunga mlango akimwacha mhudumu huyo nje akiwa na mchungaji Kobelo. Pole mzee wangu. Hali yenyewe ndio hiyo, maana kama mnavyoona hapo. Kwani unamfahamu huyo msichana? Namfahamu, lakini sio yeye, ila namfahamu anayefanana naye kila kitu. Maskini binti yangu Melina, nikamfukuza kanisani na nyumbani kwangu bila hata ya kosa lolote lile. Kumbe nilimfananisha tu. Sasa hajawahi kabisa kuniambia kama wapo mapacha au ni yeye ambaye ameshanizunguka na kuja huku. Ngoja basi nimpigie huyu kijana William. Mchungaji alichukua simu yake na kupiga, ikapokelewa na William mwenyewe. Baba mchungaji, mmeondoka? Hapana, tupo tunakusubiri hapa. Vipi, ulifika salama safari yako huko ulikokwenda? Ndio, nilifika salama. Yuko wapi Merina nizungumze naye? Huyo hapa nakusikia. William alijibu na kumpa simu msichana huyo. Abe baba mchungaji. Merina, nisamehe sana binti yangu. Kwa nini nazungumza hivyo baba mchungaji? Nisamehe tu binti yangu nilivyokuwa nakufanyiani, sio kabisa yani. Hukustahili kufanyiwa yale wewe. Kwa nini nazungumza hivyo baba? Nisubiri na kuja, tutazungumza tu vizuri kwa nyumbani. Nakuja binti yangu. Mchungaji Kobelo alikata simu huku machozi yakiwa yanamlengalenga machoni mwake. Wakati huo huo Merina alikuwa bado ameshika tu simu ya William akiwa anaitazama akiwa amejawa na wasiwasi. Mbona baba mchungaji anaongea vile, kwani kuna nini? Asijui mimi mwenyewe. Ngoja tumsubiri tuone kitakachokuwa kimefuata mbeleni, kwani si anakuja. William akamjibu huku wote wakiwa wanatazamana wakiwa wako nyumbani kwa mchungaji, huku mkema mchungaji akiwa hayupo, kukiwa na dada wa kazi tu. Merina kainuka na kusaidiana na msichana huyo, na huku William akiwa amebaki amekaa kwenye kochi nyumbani kwa mchungaji wakimsubiri mzee huyo arudi. Upande wa pili, mwanamama Gladness, bosi wa William, alikuwa anatokea ofisini kwake akiingia kwenye gari lake. Simu ya mkononi kaita, akatazama namba, ilikuwa ni ya mwanamke, ni jirani mpangaji wa karibu wa na William aliyekuwa amempa kazi maalum ya kumgombanisha mwanaume huyo na mpenzi wake. Akapokea na kuweka sikioni. Nipe ripoti, sitegemei kwa pigo hilo hicho kisichana kitakuwa kimerudi kwa William tena. Makubwa bosi wangu. Yapi tena? Wameshasameheana, yameisha. Wamesameheana kivipi wakati uliniambia kwamba tangu jana Merina alikuwa ameondoka nyumbani na hajarudi tena? Hatimaye wamejua kwamba ni mimi ndo nilikuwa nimefanya hilo jambo. Unasemaje? Mwana Gladness akawa ameshtuka. Ndio hivyo bosi wangu. Unaongeaje kirahisi rahisi hivyo na mbona umekuwa ni mzembe namna hiyo? Asio kosa langu, kuna jirani mwenzangu hapa ambaye nilikuwa nimemshirikishaga, maana ni shosti yangu, tumeshibana kweli kweli. Sasa leo tukawa tumegombana kidogo. Kisa sijamlipia hela yake ya umeme kama anavyonilipiaga, basi karopoka huko, kumbe walikuwepo tena hapo nje wakawa wamesikia. Kwa hiyo William anajua kama ni mimi na nimefanya hilo jambo. Nimekutaja baada ya kukunjwa, maana isale manusura nipigwe mwenzio. Nilikunjwa haswa, ungesikia nipo hospitali tu muda huu. Mshenzi kweli wewe, mzembe sana na ufai kupewa kazi ya mtu. Mwana Gladness alimjibu kwa hasira na kumkatia simu yake, na wakati huo huo simu yake ikaita tena. Alipotazama namba ilikuwa ni ya William, akabaki akiwa anaitazama tu akashindwa hata kupokea. Madam Merina akiwa na mpenzi wa William walikuwa bado wako nyumbani kwa mchungaji Kobelo mpaka aliporejea kutoka alipokuwa. Akaingia nyumbani kwake huku akiwa anajikuna kichwa, na alipoona tu akamtazama msichana huyo huku akiwa anamkazia macho muda mrefu mpaka Merina akawa anatazama pembeni kwa hofu akiwaza, kwa nini mzee huyu alikuwa anamtazama sana yeye? Akikumbuka tukio lake la kufukuzwa kanisani na nyumbani kwa mchungaji huyo ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi kidogo mbele yao, wakiwa amekaa kwenye sofa kubwa. Baba mchungaji, kwema huko utokako? William akamuuliza. Kwema kabisa, ila ni baba mchungaji. Merina binti yangu, mzee huyo aliongea kwa sauti ya upole sana. Be baba, nisamee binti yangu kwa niliokuwa nimekufanyia kukufukuza nyumbani kwangu na kanisani bila kosa lolote lile. Leo nimegundua kosa langu, nisamee sana Mary binti yangu. Nilishasahau baba mchungaji. Merina kama tabasamu huku William akiwa anatikisa kichwa chake kukubaliana alikuwa amesema mpenzi huyo. Yaani nisamee sana, lakini kwa sasa kwani unaishi wapi? Ningependa kukuona ukirudi kuishi nasi hapa nyumbani. Naishi anaishi kwangu na mimi, yaani tunaishi wote pamoja baba mchungaji. William alimalizia kujibu baada ya Merina kushikwa na kigumizi cha kujibu swali hilo gumu ambalo lilimhitaji aseme uongo, ile William hakutaka kuzunguka akanyosha maelezo. Willy, mbona unaongea hivyo? Alimnongoneza huko akiwa anamfinya chini chini. Sisi sio watoto wadogo mpaka tuzunguke zunguke tu kuanza kudanganya wakati ni kweli tuko wote kwa sasa. Oh, unaishi kwa William kwao au? Sio kwetu baba mchungaji, ni kwangu mimi. Tunaishi wawili tu mimi na Merina. Wewe Willy, ndio unaongea nini sasa? Merina akaendelea kumshangaa mwanaume jinsi alivyokuwa akifunguka mbele ya mchungaji bila kuogopa na kumfanya yeye atizame pembeni kwa aibu. Oh, vizuri sana Willy. Umefanya vyema kumpokea Merina na kumhifadhi. Ni msichana mpole na mwenye tabia njema kabisa, lakini kuna kitu ambacho amenificha na hakuniambia. Sijui kama wewe amekuambia, lakini Nimesikitika sana kwa nini hakuwahi kabisa kunijulisha mimi kama babake wa kiroho. Kitu gani baba mchungaji alichokuficha? Kitu gani alichokuficha? Wote waliuliza akiwa anamsikiliza kwa umakini mzee huyo ambaye ilibidi kwanza atoe miwani yake machoni kabla ya kuzungumza, huku uso wake ukionyesha masikitiko makubwa sana. Mary, abe baba, kwa nini kuniambia mpaka na kufanyia vile kwa kujua kwamba ni wewe uliyenidhalilisha hotelini na unayefanya mambo ya ajabu ajabu? Sikukwambia nini baba, maana hata mimi mwenyewe sielewi unachokizungumza. Hujaniambia kama mko wawili, na kwa nini humleti mwenzako kanisani? Wawili? Mimi na nani? Merina kajiuliza akimgeukia William ambaye naye pia aliinua mabega juu kumaanisha kwamba hata yeye mwenyewe haelewi kinachozungumzwa na mchungaji. Merina, hujawahi kuniambia kuhusu pacha mwenzako? Pacha mwenzangu yupi baba? Si mko mapacha, si mmezaliwa wawili mnaofanana? Mbona unashangaa kana kwamba hujui kitu? Baba mchungaji, unazungumza nini? Mimi nipo mwenyewe tena nimezaliwa peke yangu na sina pacha yote yule. Merina akashangazwa na kauli ya mchungaji. Ni kweli mchungaji, labda utuambie habari hizo umezitoa wapi? William akauliza, wote wakawa wameshangazwa na kinachosema na mchungaji huyo. Una pacha wako Mary, nimetoka kuongea naye muda sio mrefu na nimemuona naye uso kwa uso. Huo ndio ukweli. Mchungaji akaongea kwa msisitizo, kauli iliyomshtua Merina ambaye ilibidi sasa mgeukie William, wote wakashangazwa na taarifa hiyo. Upande mwingine, Mariana alikuwa na uchapa usingizi kama kawaida yake ndani ya chumba cha hoteli hiyo kutokana na kulewa sana. Akiwa na nguo mwilini na viatu miguuni, hakuna alichokuwa amekivua. Kengele ya hodi ikawa imelia mlangoni, iliita mara kadhaa. Nani tena huyo? Watu tumepumzika kila mara hodi hodi tu. We mchungaji, mimi sikujui na wala mimi siendagi kanisani. Sasa unachokifuata kwangu ni nini? Aliongea mwenyewe akizani kwamba ni yule mchungaji amerudi tena. Kengele ya chumba hicho cha hoteli kaendelea kugongwa. Akainuka na kufuata mlango kwa hasira, akaufungua na kukutana na mwanamama meneja wa hoteli hiyo akiwa na mhudumu nyuma yake. Habari yako, pole kwa usumbufu, inaonekana kwamba ulikuwa umepumzika kidogo. Yep, kuna shida gani? Mimi ni meneja, nakufahamu. Kuna nyingine? Nimekuja kukupa taarifa kuwa bili yako ya hoteli imekuisha tayari. Kama unataka kuendelea kukaa kwenye chumba chako hiki na kufurahia huduma zetu, ni lazima ilipwe sasa kwa sababu ilikuwa imekwisha leo asubuhi. Bili imeishaje ishaje bwana? Kwani mpenzi wako hajalipia? Hakuna chochote cholipia tangu jana usiku, dada samani. Usijali, bili italipwa tu. Nitalipa mimi mwenyewe. Karibu sana. Jisikie upo nyumbani, endelea tu kufurahia huduma zetu. Meneja alijibu na Mariana akatikisa kichwa na kurejea ndani kiunyonge kwa kirudisha mlango taratibu akaegemea ukuta. Ina maana kwamba Alfred hajanilipia bili kabisa ndo kagoma? Alijiuliza na kuifuata simu yake ya mkononi akaitafuta namba ya mwanaume huyo na kuipiga, ikaita mara kadhaa bila kupokelewa, akaitupa kitandani kwa hasira sana. Wakati wa Alfred mwenyewe alikuwa yuko nyumbani kwake amekaa sebuleni kimya, akiwa ameegemea kwenye kochi akiwaza na kuwazua yanayoendelea kwenye maisha yake. Simu yake iliita kwa mara kadhaa lakini hakuthubutu kuipokea. Kila alipokuwa anatazama namba na kuona ni ya mwanadada Mariana. Sielewi ni mwanamke wa aina gani na ndio maana nashindwa kabisa kupokea simu yako. Nimejikuta nakupenda sana lakini kama nimelogwa vile. Huwezi kuwa kiumbe changu tumboni na nikaendelea tu kukutazama. Acha uendelee kupiga mpaka nimeanza kumkumbuka mke wangu Suzanne sasa. Pamoja na yote najiona kabisa kama ni mkosaji kwake. Aliongea huku akiwa anashusha pumzi taratibu, na muda huo huo mlango wa sebuleni kwake ukagongwa na akaingia rafiki yake wa muda mrefu ambaye ni Daktari Johnson. Alfred ndugu yangu, mbona umekaa kinyonge sana namna hiyo? Una shida gani? Ah, wewe acha tu, kuna mwanamke ambaye seka ananichanganya sana. Karibu Johnson. Nani ambaye anakuchanganya? Mimi namjua Susan na sijawahi kabisa kusikia kesi yoyote ile kutoka kwa shemeji yangu yule hata mara moja. Asiora nani changanya akili yangu. Ila kuna mwingine tu ni mrembo hasa, lakini nashindwa hata kumuelewa ni nini hasa ambacho nakitaka kutoka kwangu. Yaani kila alichokuwa nakitaka nimempa, gari nimempa, nimempangia kwenye hoteli nzuri na mapenzi yangu nampa, na mpaka nimegombana na mke wangu na kuhama nyumbani kwangu kwa ajili yake, lakini hana shukrani. Bado nathubutu kuutoa ujauzito wangu tena kwa makusudi. Asiamini kabisa Johnson rafiki yangu. Huu ni unyama alionifanyia. Inaonekana ni mrembo kweli kweli, yaani mpaka nakuonyesha namna hii. Hebu tuone picha yake. Dr. Johnson akamwambia Alfred kama ametoa simu yake na kumuonyesha huyo hapa. Merina? Dr. Johnson akashangaa, akatoa macho na kuishika simu ya Alfred akaitazama mara mbili mbili picha hiyo ambayo alikuwa ameonyeshwa kwenye simu ya mtaalamu Alfred. Hey bana Ukisikia kivumbi leo basi ndo hii. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri itoa Double Marry. Kisha unaungana nami katika sehemu inayofuata kwa ni sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli, mapacha wa kufanana Merina na Mariana. Mtunzi akiwa ni Elia Goeje, director ni kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia.
YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Twende sehemu ya 9, tutakuwa na sehemu ya 10, tutakuwa tunamaliza simulizi yetu, na mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya na kali kweli kweli. Nataka kuijua, endelea kubaki na mimi, nitakujuza ni simulizi gani. Lakini kutoka Bibi Salma Rashid Ramadhan nitakujuza katika sehemu inayofuata kwamba ni simulizi ipi hiyo inayofuata. Ni vicheko, ni burudani, ni kuvunja mbavu kweli kweli. Katika sehemu ya 9 nitakujuza ni simulizi ipi. Tumalize kwanza simulizi yetu tamu Double Marry. Tukutane sehemu ijayo.